Wale kina mama wapya ambao hawajaandikishwa katika umoja wa wanawake wa msikiti huu wamuone hapo Mama Aziza. Aziza anawaandika. Kuna viongozi wa kina mama. Kama unajua ni mgeni hujaandikishwa kwenye daftari la kina mama msikiti huu, basi ungana na wenzako katika kujisajili. Lakini pia hawa ndugu zetu wanaoshuti hotuba zetu, tulianza wiki ile, mmoja ni Ikhwani TV, kwa hiyo sisi tuwasapoti kwa kwenda kusubscribe kule kwenye chaneli yao, na mmoja ni Abra TV. Hawa watakuwa na sisi kila pale ambapo wanapata wasaa, ili watu ambao hawajashiriki hutuba, hawajawahi Ijumaa, watapata mawaidha kupitia WhatsApp group la msikiti huu. Kwa kila Muislamu, hatuna hela ya kuwalipa, lakini tuwasapoti kwa kusubscribe channel yao Ikhwani TV na Abra TV. Nimkaribishe Sheikh Abdurrahman tena awazi hotuba yake, alafu atatuhamasisha sisi Waislamu kuchangia msikiti wetu, lakini pia atuombee dua. Huyu bwana yeye ameishi sana nje ya nchi, ndio maana unaona Viingereza vingi, you know, you must know, you like no no. Huyu bwana ameishi South Africa, hata Sheikh wa mkoa alikuwa akienda kule katika watu walikuwa wanampokea huyu bwana, lakini pia ameishi maisha yake tajiri tajiri, yani kamiliki maliki magari manini manini. Kwa hiyo sasa hivi unajua Uislamu, Mungu ukija kwenye Uislamu kwelikweli anakupa mtihani wa njaa. Kwa hiyo sasa hivi usione miwani ana njaa kwelikweli. Kwa hiyo sisi tumuombee Mungu amuondolee ile njaa shekhe. Kanzu nzuri, kavaa miwani, mawaidha mazuri, ila shehe ana njaa balaa. Kwa hiyo inshallah wazee wa msikitini watakuombea njaa ikuondoke. Simama uongee na Waislamu.